E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia vita imekuwa nzito, basi ndo hii. AALIYAH kajitokeza hapa kwa Diva the Bawse kwenye page yake hii ya Diva the Bawse. Baada ya Diva bwana kuwa amemlipua AALIYAH kisa kuonekana kuwa anashangilia Diva the Bawse kushambuliwa na watangazaji wa pale Wasafi, hasa Juma Lokole pamoja na wenzake, lakini pia mashabiki wanamshambulia Diva the Bawse kuonekana eti ameacha kazi pale Wasafi. Sasa AALIYAH bwana, baada ya kushambuliwa sana Diva, AALIYAH alionyesha kuungana na wale ambao wanamshambulia Diva kwa kusapoti kila ambacho Juma Lokole alikuwa akizungumza pale Wasafi kuhusiana na Diva, yale ambayo aliyazungumza kuhusiana na marehemu Dida. Unaona bwana. Sasa AALIYAH akacheka kweli kweli na kusema kuwa Juma Lokole I love you, kitu ambacho Diva the Bawse kilimkwaza kweli kweli na kuona okay, kumbe meungana wote. Sasa akaanza na huyu AALIYAH, kisha anasema atafata mwingine na mwingine na mwingine, wote ambao ameonyesha kumshambulia atawavua nguo. AALIYAH akashambuliwa na Diva kwa kuambiwa kuwa AALIYAH, unashangilia nini wakati wewe hapo ulipo umeomba kazi Crown? Kwamba AALIYAH yuko pale lakini kuna mafaili yake kapeleka Crown anaomba kazi. Anasema wamenianza na kila mtu kaona. Sasa huyo bibi akae kwa kutulia. AALIYAH sasa sio wewe unakaa unapigwa na baridi kali na mwanaume hakutaki, yuko biza na mkewe mpaka anakuuliza wewe huondoki. I said don't start with me. Yani mmetumana wote mniataki, kwani lazima sitaki kufanya kazi, nimeamua kwa amani. Naona mnakuja kwa spidi kweli kweli. Sio wewe umeomba kazi Crown eti nateseka, sitakuwa nambembeleza, nimechoka kujipendekeza kwa familia, anampenda sana mkewe. Sio wewe uliyekuwa ukilialia, ulikidai kuwa unateseka, umechoka kubembelezwa, umechoka kumbembeleza, umechoka kujipendekeza kwa familia, anampenda sana mke wake kuliko wewe. Sio wewe. Anasema na unajua kabisa kwamba anampenda mke wake, wewe hupendwi. Basi bibi tuliza midusho. Eti Juma I love you, unafiki tu. Anasema wangejua kuhusu wewe. Aisee, tena kaa kimya kabisa, sina shida na wewe, so usilete ujuaji wakati yako tunayajua na tumekustiri tu. Anasema please, mkiona najibu mjue huyo mtu kanianza mwenyewe, mimi namaliza tu, twendeni mdogo mdogo, simetumana basi one by one yake mtayajua. Naona kwamba maana nina listi zao. Sasa hapa AALIYAH bwana akajitokeza hapa kwa Diva the Bawse akatia comment kama jibu sasa kwa Diva the Bawse, akacheka sana. AALIYAH akacheka sana. Hii ni kuonesha kuwa anachokizungumza Diva ni upuzi tu, yeye hata hakimuumizi kwa namna yoyote ile. Anachokizungumza Diva ni upuzi tu, upuzi wa hali ya juu. AALIYAH amecheka sana, alafu hakuandika chochote kile. Ameweka emoji za kucheka hapa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hizo ni emoji ambazo AALIYAH akaweka hapa kwa Diva the Bawse. So unaweza ukaimagine kuwa AALIYAH amemzalau kiasi gani kuwa alichokiongea Diva the Bawse ni upuzi tu wa hali ya juu. Huyu anasema AALIYAH, acha kujichekesha, imekuchoma wewe. Huyu akaja akasema analisiti huyo, we cheka tu hapo, ataamwaga yote. Kwa sababu kwamba sasa mtu asisema I love you jamani, anasema ndo aumie, ndivyo huko sawa kweli kiakili, mtu asifurahie. Huyu akaja akasema kwamba ila sura 7 mstari wa 9. Diva the Bawse sasa hawa ni timu AALIYAH hawa. Wanamsema Diva the Bawse eti ana sura 7 mstari wa 9. Kwa sababu kwamba I love you. Anasema kwamba achana naye huyo dada, ana matatizo ya akili. Huyu akaja akasema AALIYAH, kumbe umefika. Anasema tupe gazeti na wewe. Huyu akaja akasema kumbe anasoma comments. Huyu akaja akasema leo kazi ipo aisee. Kwa sababu kwamba AALIYAH hata usimjibu huyu bisura 9. Anasema hajatumia dawa zake vizuri leo mwezi huu sasa. Kwa sababu kwamba hamna lakini hata kama Diva the Bawse kakosea wamemuanza. Huyu akaja akasema kwamba AALIYAH kimekuramba leo.
Huyu akaja akasema ila Diva kwa kupigisha shoti dada, anasema huyu sinicha jambo. Huyu akasema pia kwamba du kaka Ali. Huyu akaja akasema Aaliyah umemsikia Diva lakini. Huyu akaja akasema Aaliyah anasema kila siku unapambana kwa ajili ya mme wa mtu, unachekesha wewe. Hawa ni timu Zuchu sasa. Kwa sasa kwamba Aaliyah kumbe ndo upo hivyo, yani ulivyo mpole hufanani kabisa mzungu wa Wasafi hufanani kabisa na hicho ambacho Diva kakizungumza. Anasema Diva ya mwage mama. Huyu akaja akasema Aaliyah unajichekesha tu sio? Huyu akaja akasema kumbe king'ang'a. Huyu akaja akasema uwi, kwa sasa kwamba Aaliyah usikae kinyonge, changamsha Insta. Akasema kwamba sema we mzungu mwanetu, Uswahili hauwezi kabisa. Kwa sasa kwamba hichi kicheko tukipeleke Basata. Huyu akaja akasema Aaliyah I love you. Kwa sasa kwamba nimecheka kweli kweli. Kwa sasa kwamba we naye kama zombi anamsikiliza Diva aliyechangamka. Huyu akaja akasema kuwa ye mwenyewe hajui kama alisema. Huyu akaja akasema binti kayakuza. Huyu akaja akasema kwamba bipolar yake ishapanda huyo Diva. Kwa sababu kwamba Aaliyah jamani, Aaliyah bado unampambaniaga Diamond. Kumbe unachelewa hadi kuondoka. Kwamba kumbe unachelewa hadi kuondoka. Anasema kwamba au ndo Diva kajiamulia. Huyu akaja akasema kuwa eti mpaka anapigwa na baridi. Kwamba hapa Diva the Boss kudai kuwa Aaliyah bwana anapigwa na baridi pale Wasafi, mpaka Diva the Boss anamuuliza we huondoki? Kwa sababu yeye watu wote walikuwa wanaondoka, yeye anabaki pale anapigwa na baridi kumsubiria Diamond Platnumz.